Milioni soka limeisha leo. Leo nataka tuambie kwanza limepiga ngapi leo?
Wote kwa wote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Granti. Nimefarijika, nimefurahi. Timu yetu tulikuwa kanda ziwa, nafikiri mlikuwa mnatufuatilia, mlitufuatilia. Tulitoka Mwanza, Mwanza tukaenda Kagera, tukatoka Kagera tukarudi Mwanza. Tulikuwa muda wote tulikuwa tuko na timu, tulikuwa tunaangalia mazoezi jinsi yanavyochezwa, wachezaji wetu walivyokuwa na discipline muda wote tumeona. Matokeo yake ndo kama ulivyoona leo, mpira tuliocheza kakaangu, tulipiga pira sato, pasi senene, nafikiri watoto tumeenjoy, tumefurahi. Kwa hiyo mazingira ya pasi kutokana na timu yangu jinsi ilivyo leo, pasi hazikuwa nyingi wala nini, zilikuwa pasi milioni 90 tu kakaangu. Pasi milioni 90 sio nyingi kivile leo.
Umekuwa ukiwapa majina hawa. Tuanzie kwa Saido, jina gani anaenda kupewa?
Saido kama Saido nimempa jina la CH47, helikopta moja ambaye ni kama helikopta moja Kimarekani, ni silaha moja ambayo ina uwezo wa kubeba hata container za futi 40 hata 6 7, na zikaenda zikashambulia zikarudi huko zikiwa zimebeba mzigo. Kwa hiyo Saido nimempa jina la CH47. Ukiingia kwenye mtandao ukisearch hilo unaikuta shughuli yake. Ni ndege ambaye inajua inaenda inashambulia kwa muda gani na inarudi kwa muda gani. Kwa hiyo Saido yale anayoyafanya kwa kweli nimeona bora nimpe jina la CH47, silaha moja ya kivita ya Kiamerika, ina asili kama yani ilivyo ni kama helikopta fulani tu kakaangu.
Shirikisho la soka la Senegal leo wamefunga mwaka wakalichagua goli bora la msimu. Wapo kina Sadio Mane, wapo kina nani, lakini wamemweka mchezaji wenu Pape Ousmane Sakho. Hili kwenu lina uzito kiasi gani?
Ayote kwa yote, kwanza nawashukuru sana Watanzania wenzangu hasa wa Simba Sports, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care. Watu tumeona uchezaji wake Asumani Sakho, Pape Republic of Senegal, Propeller Machine, jinsi anavyonyumbulika, anavyokimbia utafikiri kama ana mota vile miguuni. Ni mchezaji ambaye anajielewa, umri wake wenyewe unamruhusu. Yalitokea tu mawasiliano tu kidogo, lakini naye alikuwa aende World Cup. Senegal walikuwa wanamhitaji, lakini kidogo sisi Simba tulimng'ang'ania sende World Cup, lakini sio mbaya. Ukija ukiangalia goli lake, sisi wana Simba ni watu wa mpira, tumelizoea, tumezoea. Lakini kama angekuwa labda jamaa zetu ndugu zetu, ungeona labda wangefanya sherehe mwezi mzima, kila siku wangekuwa wanatembea na kile kiatu cha propeller machine mtaa kwa mtaa. Jamani, nimekiona kiatu, wangekuwa nakula kula keki kila siku. Lakini sisi tushazoea hali kama hii, tushazoea. Kama leo unavyoona Saido kaondoka na nini?
Mpira.
Na bado hiyo ndio Simba kaka. Tuna uzoefu kwenye mashindano ya taifa, tuna wachezaji wetu wenyewe, kila mchezaji mzuri anatakaje Simba Sports. Kwa hiyo nampongeza Asumani Sakho Pape, Republic of Senegal, Propeller Machine. Kadi siku zinavyokwenda ataendelea kutupa viatu, ataendelea kutupa viatu. Maana tangu tumepata uhuru Tanzania hii, hakuna mchezaji wa aina yoyote ndani ya Tanzania awe wa kigeni ameshaondoka na kiatu cha dhahabu kakangu. Nampongeza sana, nampongeza sana Asumani Sakho, Republic of Senegal.
Licha ya kushinda magoli mengi, lakini bado watu wanalalamika wanahitaji forward. Kwa upande wako mnahitaji namba 9?
Hii nawachia viongozi wangu, nawachia benchi langu la ufundi, wao ndio wanajua. Sasa kama hapo tena wanataka forward ndugu yangu, kama hawa prison ndio wao wanajifanyaga wanagangamala pila gwaride, leo wamekula goli zile pale 7. Haya ulete forward, si wanapigwa hata 50 hawa kakangu, pana nini? Na lile jeshi tunalitegemea. Ukifanya makosa unakwenda kule na urekebishwaji wa tabia. Leo wamekuja na virungu, umeona kabisa vitungu, virungu kila mtu kaviacha. Hiyo ndo Simba bro, hiyo ndo Simba.
Mnaenda Zanzibar, mmejipanga vipi kwenye kombe la Mapinduzi?
Tumejipanga vizuri. Simba Zanzibar wako wengi mno, wanaipenda mno, wakina Jabu Hamisi, wakina wengine, wakina Mzee Kajole, wana mahaba na timu yao, timu ndio inakwenda. Yaani Zanzibar ndio kwenye Simba yao. Wacha waende kule wakale pweza, wakale pweza, watulie kwa hii kazi waliofanya. Kaka, kuipiga timu ya jeshi wiki Tanzania hii, nani kashawahi kuwafunga Prison goli 7? Ni Simba peke yake. Hii ishaingia kwenye rekodi, haitoki. Prison wale milioni 30 kiko wapi? Wale waahidi wenyewe hawalali kwa raha leo, wao wenyewe hawalali kwa raha. Hiyo ndio Simba. Kusikia slogan yangu ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, wewe ndio hapa kakaangu. Kakaangu.
Nafasi ya pili ipo pale.
Kama kawaida Phil ni mchezaji mzuri wa aji nao na mwenyewe nafikiri unaelewa. Majeraha majeraha ndo kama hayo, si unajua kila mechi sisi kuna watu wanatukamia, si wanakuaje hata tuelewelewi. Ndio hivyo ndio game na nini. Sasa kama mechi hii kwa mfano kwamba pale una Philip na nini? Phil leo angepiga hata goli 6 peke yake kakaangu.
Bado nafasi ya ubingwa ipo?
Kama kawaida, kama kawaida. Mwenyewe si unaona tena ubingwa kwa mara kwanza tutachukua ubingwa kwa magoli 200 300. Dalili za mvua mawingu kakaangu.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wengine wa Simba pamoja na viongozi wenu.
Anachoambia tu mashabiki wa Simba wale kanda ya Ziwa, tumeona mapokezi yao, wametupokea vizuri, wote tumeenjoy wana Simba, wale jamaa zetu wakina Amini Kilama, tumeona mapokezi yao. Kuna mzee wetu pale Mwanza alipokea timu vizuri.
Abdul Classico kule tumeona ilivyopokea timu vizuri, mwenyewe anaitwa Duli. Kwa hiyo nachoomba wana Simba, sisi kanda ziwa tulipokewa vizuri sana kote tulikokwenda, tulipokewa vizuri, timu ilikuwa ni yetu. Na sisi Dar es Salaam leo nafikiri mmeona timu ilikuwa na ile shombo shombo tulile la Sato, shombo shombo la Senene, na kama mlivyoona tumepiga pira Sato pasi Senene, watoto wameenjoy, watoto tumefurahi, au sio? Kwa hiyo nachoomba mwana Simba, dua na sala ndio kila kitu. Tukimweka Mungu mbele, hakuna timu yote sisi hapa Lupaso itatusumbua na uhakika, na sio Lupaso, popote pale. Wana Zanzibar, wana wa Zanzibar, timu inakuja, timu yenu kama kawaida yenu, pweza nini, ngisingisi nini, timu inakuja, watu walioloja, maisha yaendelee kakaangu.
PASI Milioni, kipindi ambavyo Saido alikuwa anasajiliwa na kikosi cha Simba, maneno yalikuwa yameanza kupitia kwa mtani wako kwamba mmesajili mzee ambaye sisi tulimwacha, wao walimwacha. Kauli hizi na alichokifanya leo, una kipi cha kuongea na kumwambia mtani wako?
Anachoambia mimi ni bora ni heri ya mzee kuliko mzembe. Heri ya mzee kuliko mzembe. Tumeleta mchezaji ambaye ni mzee lakini sio mzembe, tumeona yeye kaondoka na mpira. Wao kama hao, nani kwa sasa hivi aliondoka na mpira pale kwa? Hakuna, hakuna aliondoka na mipira katika siku za karibu. Unaona kabisa. Saido kama Saido, sajili yake tu ile pale moja tayari. Leo kaondoka na mpira. Na imani kwa mapenzi yake ya dhati jinsi alivyokuwa anaipenda Simba Sports, na imani kila mechi atakuwa anaondoka na mpira. Na muamini mno, ana mapenzi ya dhati. Saido CH47 na muamini mno kakaangu.
Neno moja kwa watani zako ambao walikuwa wanamzodoa Saido kipindi unamchukua.
Hao watajua wenyewe, mimi siwezi kuwaingilia, wao ndio na maisha yao wenyewe waliojichagulia. Wenyewe wamejichagulia, yale ndio maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Kakaangu, mshamba elewi kaka.
Shukrani.
Pamoja pamoja.